Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Kama unavyoona hapo mbele, tupo na dada yetu ambaye anakwenda kutupa mkasa mzito ambaye umemtokea katika maisha yake. Na pia vile vile bwana, unajua kama unavyojua katika maisha kuna mambo mengi ambayo tunapitia. Misukosuko, mihangaiko hapa na pale, kutafuta pesa, mapenzi, mambo mengi sana huwa yanatokea ukiwepo na uchawi ndani yake. Nafikiri dada yetu akishatupa mkasa wetu hapa, atakwenda kutufunza mambo mengi sana ambayo pia tunaweza kujifunza kupitia kwake. Vile vile kama kuna yeyote atakuwa na comment, basi unaruhusiwa kucomment hapo chini kama kumshauri, au aidha inawezekana pengine labda unataka kumsupport, unaruhusiwa, ni ruksa kabisa. Ningependa tuanze moja kwa moja, aendelee kutupa mkasa wake ambao mpaka sasa umemfanya tupo naye hapa. Bwana sister, mambo vipi?
Poa, habari?
Safi kabisa.
Safi.
Shughuli zinasemaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu anasaidia.
Wewe ni mwenyeji hapa hapa Dar es Salaam?
Yeah.
Okay. Ningependa mimi pamoja na watazamaji wangu tufahamu mkasa ambao umekutokea, japo mimi ulinipa kwa uchache zaidi, lakini ningependa uwasimulie watazamaji ili kila mtu ajue kama mtu akusupport akusupport, na kama kuna issue yoyote ambayo inaweza kaendelea basi kucomment, kukushauri, basi aweze kushauri. Unaweza tu kutupa mkasa wako.
Mimi kwa jina naitwa Lisa, ni mama wa watoto watatu. Ila na stori ya ufupi kidogo. Mtoto wangu huyu wa mwisho ambaye mwenye miaka 3. Kuna kipindi nilikuwa na mwanaume anaitwa Aslay ambaye sasa hivi ni marehemu. Hatupo naye, amekufa toka mwaka juzi mwezi wa 5 siku ya Idi Mosi. Huyo mwanaume nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Alinikuta na mtoto wa pili bado mdogo, alilea yeye mpaka mtoto akaja kuwa mkubwa. Tukaja tukagombana, tulivyogombana tukaachana. Tulivyoachana nikaja kusikia kapata matatizo kaenda jela. Mimi huku nikapata mwanaume mwingine ambaye anaitwa Saidi Mnyepe. Kumpata huyo mwanaume tuliishi naye ndani ya mwaka mzima.
Samahani, umesema kwamba alienda jela?
Alienda jela.
Alikuwa na kosa gani?
Mimi sielewi, ila mimi nilisikia tu kaenda jela. Na alivyotoka alikuja kunitafuta akanielezea tu kidogo, ni mambo tu ya kifamilia.
Mliachana vipi mpaka ukaelekea kwa huyo mwingine?
Tuliachana ni si unajua kwenye mahusiano kuchokana lazima. Mimi naweza nikasema kama alinichoka tu, lakini sina kosa kubwa nilomkosea. Ila yeye tu mwenyewe aliamua basi.
Kwa hiyo ina maana yeye ndo alianza kukuacha wewe.
Ndio, ila kuachana na kurudiana ilikuwa ndo kawaida yetu. Hatukuachana mara moja. Yaani tunaachana tunarudiana, tunaachana tunarudiana. Yaani kiufupi kifo si ndo tumetenganisha kabisa.
Ina maana mlikuwa mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana.
Yaani ndo iko hivyo. Basi wakati yupo jela mimi nikapata huyo mwanaume anaitwa Saidi Mnyepe. Niliishi naye ndani ya mwaka mzima. Nikaja kubeba ujauzito ambaye ndo wa mwanangu huyu mdogo. Ujauzito nilivyoubeba,
Ujauzito nani, wa huyu mwingine?
Wa huyu mwingine. Lakini ujauzito ulivyofika mwezi mmoja, yule Saidi Mnyepe hakutaka kabisa kushirikiana na mimi kwa jambo lolote, na akasema kuwa ujauzito sio wa kwake, nimtafute mwenye ujauzito wake. Na alifanya prosesi zote za kukimbia Dar, akaenda kwa Singida. Mimi nikabaki tu na ule ujauzito, nikalelewa na tuseme mama yangu marehemu ndo aliulea sana ujauzito mpaka alivyofikisha miezi kama miwili hivi. Aslay akatoka jela, akaambiwa tu na watu, bwana mwanamke wako kaachana na yule mwanaume wake na sasa hivi mjamzito anateseka sana, afu isitoshe anaumwa. Aslay alinitafuta na kweli alinipata. Kunipata alivyoniona kweli mjamzito, na alinikuta niko kwenye hali mbaya, yani niko kama chokola, nina maisha magumu. Akaamua tu kunichukua akapanga chumba, tukawa tunaishi wote, na aliniambia mimi niko lazi kuolea ujauzito japokuwa sio wa kwangu. Alilea yule kaka kuanzia mimba ya miezi 2 mpaka mimba anatimiza miezi 9 hadi namzaa yule mtoto. Na akalea pia mtoto mpaka mtoto wangu katimiza mwaka na miezi 3. Aslay anakuja kupata ajali Buza, anafariki ajali ya bodaboda.
Yaani tuseme ndo kifo kikatutenganisha hivyo.
Kwa hiyo yule wa kwanza alifariki.
Yule wa kwanza alifariki ambaye alotoka jela.
Na huyu tena wa pili naye pia akafariki.
Hapana. Huyu wa pili ambaye mwenye ujauzito wake alivyonitia mimba akanikimbia akaenda kwao Singida.
Akaenda kwa Singida.
Ehe, mimi nikabaki nyumbani kwetu na mimba, ndo huyo marehemu alivyotoka jela akanikuta mjamzito, hakunikataa. Akaja akaniambia mimi nitailea, nimesikia mwanaume wako kakukimbia nini, na mimi sikumficha kitu, nilimuelezea kila kitu.
Ina maana huyo mwanaume ambaye alikuwa jela wa kwanza alikuwa bado hajafariki?
Alikuwa hajafariki. Si ndio huyo Aslay alikuwa yuko jela. Kwa hiyo alivyotoka akanikuta mimi ni mjamzito. Sawa, nikamwambia mwenye mimba kanikimbia, akaniambia kwa mimi nimeshapata story kwa watu kwa mwenye mimba kakimbia na mimi nimetoka jela sina kitu chochote. Ila nitafanya juu chini, nitapanga chumba nikuchukue tuishi, nitailea hiyo mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Na kweli alifanya hivyo.
Dai, pole sana.
Nishapoa.
Baada hapo kiliendelea nini?
Kiliendelea, yule mwanaume alirudi wakati mimi tayari nishajifungua. Nilijifungua mtoto wangu alitimiza kama mwaka hivi ndio yeye akarudi. Kurudi akaambiwa na watu bwana Halima akajifungua, ana mtoto wa kike na mwanae sasa hivi anatembea. Akawa anapata ile shauku ya kwanza kunitafuta, apate kuniona, amuone yule mtoto, na ikiwa alinikataa nikiwa mjamzito alisema ujauzito sio wa kwake.
Na muda huo mimba hiyo alikuwa akilea Aslay.
Mimba alilea Aslay ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Yaani Aslay ndo alikuwa kama babangu, kama ndo mamangu, na yule mtoto ndo alikuwa kama ndo babake Aslay, kwa sababu alilea mimba kuanzia miezi 2 mpaka mtoto alipozaliwa. Amekuja kufa Aslay mtoto ana mwaka na miezi 3, yani mwanangu anatembea, ndo yule kaka akaja kufa siku ya Idi Mosi. Nakumbuka alituchukua akatuenda akatupeleka shopping, kamnunulia mtoto vifaa kila kitu vya kuchezea sikukuu. Mimi mwenyewe akanunulia kila kitu. Lakini ndo siku hiyo alotununulia na siku hiyo alopata ajali akafariki. Ilikuwa kesho tuseme, yani alifariki alfajiri ya Idi Mosi, yeye alikuwa ni bodaboda.
Aisee, pole sana.
Shapoa.
Vipi nyumbani mtu ambaye alikuwa akitambulika zaidi kati ya hao wawili, kati ya huyo Aslay na huyo mwingine?
Aslay alitambulika sana. Alitambulika. Sema alikuwa hana nafasi kubwa kwa sababu mwenye nafasi kubwa alikuwa anayo Saidi Mnyepe, kutokana ndo alonitolea barua. Alijitambulisha kwetu kwa barua. Japokuwa Aslay ni mwanaume wangu wa muda mrefu hakuwahi kunitoleaga barua. Ila Mnyepe ni alikuwa ni wa muda mfupi, lakini akaenda akatoa barua. Kiufupi unajua anaanza kujitokeza nyumbani ndo anaofahamika. Iko hivyo.
Unahisi Mnyepe alikuwa na lengo gani kwako hasa mpaka alifikia hatua mpaka ya kukutolea barua, alafu mwisho wa siku akaja akakimbia ujauzito? Unahisi alikuwa na maana gani hasa katika maisha yako?
Mimi naweza nikasema kunitolea kwake barua sio kama labda nilijipa moyo kuwa hatanioa au labda ananipenda sana. Sio kweli. Kwa sababu mimi si mwanamke wa kwanza kunitolea barua. Ila mimi nilijipa moyo tu kwa sababu huyu ni mwanaume wangu na yule kule nishaachana naye, ngoja tu nikubali, huenda labda akawa akabadilika akanioa. Umeelewa? Lakini sasa mimi nilivyokaa baada ya kunikimbia na ujauzito, nilivyokaa nilitathmini mambo mengi sana, nilifikiria mambo mengi. Nikasema kuwa huyu alitoa barua kama egesha ili mradi Aslay asije kunisumbua au la, maana alikuwa Aslay alikuwa kidogo ni mtata, alikuwa anamfuata Saidi, anamfanyia fujo, anafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo akawa anagombana na Washai hadi kupigana kabisa.
Ina maana kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba upo na mtu.
Nani huyo Aslay?
Huyo Saidi.
Saidi alikuwa anajua kabisa mimi nilikuwa naishi na Aslay, na hadi tulivyoachana alijua, na mpaka tunavyogombana siku ninagombana na mwanaume wangu Aslay, Saidi aliona, yani alitokea tu kuona ule ugomvi ulikopo usiku saa 2 ndo tulivyogombana. Chance pale pale cha kuja kunitongoza.
Unahisi ni nani hasa kati ya hao wawili ambayo ulikuwa unampenda zaidi?
Marehemu nilimpenda sana.
Marehemu.
Sana, nilimpenda sana. Nadhani hata jamii ya watu wanaotufahamu wanajua, kwa sababu ile ni mwanaume wangu wa muda mrefu sana. Madhaifu yangu alikuwa anayajua na alikuwa anayavumilia. Madhaifu yake nilikuwa nayajua na nilikuwa nayavumilia.
Tungependa kujua Uliwezaje kukubali barua yake kuja kutolewa nyumbani posa kama posa? Yaani uliwezaje kuikubali hali ya kuwa una mke wako ambao unampenda sana kwa dhati? Uliwezaje, ulipata wapi huo moyo wa kukubaliana na hilo swala?
Nilikubali kwa sababu Aslay nilivyoachana naye, na yeye hakuchukua hata mwezi akaanza kuishi na mwanamke anaitwa Aisha. Na huyo mwanamke mimi mwenyewe nishai kupigana naye kabisa. Siku nilopigana na yule mwanamke kisa kumgombania mwanaume wangu yule Aslay, ndio siku niliona kweli mimi Aslay hanitaki tena na hatutaweza kurudiana tena. Kabidi na mimi mapenzi yote yahamie kwa nani? Kwa Saidi Mnyepe, na nikakubali hadi anitolee barua. Lakini ndani ya moyo wangu Aslay nilikuwa nampenda sana, japokuwa alikuwa anaishi na mwanamke mwingine na mimi japokuwa huku nikawa naishi na Mnyepe, lakini Aslay alikuwa moyoni.
Ina maana ulichukua maamuzi kwa sababu ya hasira ama kwa sababu gani hasa? Yaani maamuzi ulichukua katika hali gani? Ulichukua katika hali ya hasira au katika hali ya kawaida tu kwamba ni kawaida kwamba nikitolewa barua na mwanaume basi ambaye atatoa barua kwetu basi ndio mwanaume ambaye ananipenda, itabidi nikubalie, ama kwa hasira baada ya kuona huyo Aslay akiwa na mwanamke mwingine?
Mimi naweza nikasema ni hasira kwa sababu mimi Mnyepe simpendi. Kwa hiyo zile ni hasira tu, limadi Aslay yes anaishi na mwanamke akijua kana mimi nimetolewa barua naishi na mwanaume na yeye muume, na kweli ilimuuma na alikuja hadi kufanya fujo.
Vipi alipokuja kufanya fujo, vipi katika moyo wako ulikuwa ukijisikiaje?
Alivyokuja kufanya fujo mimi niliumia kwa sababu yule mimi nampenda yuko moyoni, lakini sasa nikawa sina jinsi kumwambia eti nani Mnyepe sikutaki. Iko kitu kilikuwa kigumu sana. Ila nilijua mwenyewe uko mbele nitatengeneza vipi ile game mpaka litaisha.
Na vipi kuhusu wazazi, walikuwa wanafahamu chochote kinachoendelea kati yako wewe na wapenzi wako hao wawili?
Kwa sababu naweza nikasema mama yangu sasa hivi katangulia mbele zake. Mama yangu alikuwa anamjua Aslay na Mnyepe pia alikuwa anafahamika baada ya kunitolea barua. Ila mama yangu alianza kumjua Aslay miaka mingi sana. Na kulikuwa kuna utofauti, yani naweza nikasema yule Aslay mapenzi yangu mimi na yeye alikuwa yana utata. Mama yake alikuwa anitaki na mimi mama yangu alikuwa hamtaki.
Mamake Aslay alikuwa hakutaki wewe?
Eh, alikuwa anitaki kabisa.
Mama yako wewe alikuwa hamtaki Aslay?
Yeah, na mamangu mimi alikuwa hamtaki Aslay kabisa. Yaani chanzo cha mimi mama yake Aslay kunikataa, Aslay amejenga Chanika. Baada ya kuishi naye huku tukaona sasa mazingira yetu yanayumba kipesa na tumepanga. Kabidi mimi na mwanaume wangu tushauriane tukakae Chanika. Tukaenda kukaa Chanika, ni karibu na kwa mama yake, lakini sasa yule mama Aslay alikuwa ni mtoto wake, yani ambaye yuko moyoni kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikigombana na Aslay, mama mtu anakuja anaingilia. Hiyo siku mama yake aliingilia, alifika stage mpaka mimi alinitukana na akapiga simu mpaka kwa mama yangu akamtukana, akamwambia we msungo, hujafundwa, mtoto wako kachukua tabia zako. Yaani alitukana matusi mengi sana ambaye mama yangu alimuuma sana na alilia sana. Mama yangu ndo chanzo cha kumchukia Aslay na alimwambia kabisa achana na mtoto wangu. Kama mama yako akasema uachane na mwanangu, basi na mimi pia nakwambia achana na mwanangu. Yaani niko hivyo.
I see. Kwa hiyo unahisi vipi kwamba laiti kama Aslay angelikuwa hai mpaka sasa, unahisi kweli ingewezekana kufunga ndoa na wewe Aslay?
Tungefunga ndoa, naamini.
Vipi kuhusu wazazi wenu?
Tungefunga ndoa kwa sababu mimi mama yangu nilimwambia ukweli. Sawa, kwa sababu mpaka mzazi anafika stage anapika hadi chakula akichoka kuja hospitali. Anampigia simu Aslay, njoo mwanangu, njoo peleke chakula kwa mwenzio. Aslay anaenda kwetu pale anapewa chakula, analeta Muhimbili. Na mimi nakula vizuri, ananiambia mamako leo kanipa chakula. Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa nikisikia vile naona kweli mama yangu sasa hivi kaamua kukunjua moyo kumpokea huyu kaka. Basi kwa hiyo naamini mpaka mama yangu anakufa, Aslay alikuwa na kinyongo naye, ila mama na Aslay, Aslay ndo alikuwa wa kwanza kufariki. Aslay kafa mwaka juzi, mama kafa mwaka jana.
I see, pole sana. Na vipi kuhusu upande wa mamake na Aslay? Vipi kuhusu upendo wake juu yake wewe na wewe ulikuwaje baada ya wewe na Aslay kuwa karibu na mapenzi yenu, pia na mama yako pia, mama yako umeongea kwamba mama yako alikubaliana Aslay kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya yule mwingine na katika hali ambayo amekuta nayo. Vile vile pia mamake na Aslay haukuwa naye sawa, alikuwa tuseme labda naweza nikasema labda damu zilikuwa haziendani na wewe. Vipi kuhusu alivyolipokea hilo jambo la wewe na Aslay kuwa karibu hasa hadi upate ujauzito kwenda hospitali? Vipi kuhusu mamake na Aslay, ilikuwaje kuhusu yeye?
Wakati mimi nilivyolazwa hospitali, Aslay wakati anakuja kumshirikisha mama yake kitu chochote na wala hakumwambia. Ila baada nilivyojifungua na nikarudi nyumbani, ndo alijaribu kumwambia mama yake, bwana mama kuna 1 2 3. Mama yake aliwaka sana. Alimsema. Akamwambia mimi nilishakwambia huyo mwanamke uachane naye. Hapa namsema na mimi nipo, simu tumeweka kabisa loudspeaker. Huyo mwanamke achana naye, mimi simtaki. Kila siku mnagombana, mimi simtaki. Kwa hiyo mama yake akawa bado ana kinyongo na mimi, lakini Aslay aliweka mkazo kuwa hawezi kuachana. Alikuwa mama yake alikuwa akimwambia mimi simtaki, anakubali. Sawa basi mama nimekuelewa, mjibu vibaya. Ila akikata simu pale ananipa mimi moyo, mke wangu sijali, mama atakubali tu na huyu mtoto atamhudumia kama mjukuu wake. Sijui na kweli alikuwa ananipa moyo hivyo. Kweli kila siku zinavyozidi kwenda, yule mama akiongea na mwanae kwenye simu anamwambia Aslay, Halima nani huyu yuko wapi hapa? Anamwambia yupo hapa, mpe niongee naye. Mimi nachukua simu naongea naye kwa sababu yule mama mimi kanizoea kwa jina la Halima. Naongea naye vizuri, lakini kwenye kuongea naye mimi najua kabisa huyu anaongea na mimi, ila moyoni bado ana kinyongo, hata maongezi yake nikiyasikia. Kwa hiyo hata Aslay alikuwa akiniambia twende Chanika leo kwa mama, mimi nagoma kwa sababu naona kabisa mama yake bado hayuko tayari kunipokea mimi niendelee kuwa mkwewe au yule mtoto alokuwepo ampokee kama mjukuu wake. Basi mimi nilikuwa nakataa, Aslay anaenda mwenyewe kule. Ikafika kipindi Aslay na mdogo wake anaitwa Deliki wa pili ambaye anamfuata kuzaliwa. Akawa anakuja anakaa wiki, tunakaa naye pale, tunaelewana sana mimi na Deliki, ndo shemeji yangu. Tunakaa pale wiki, anaondoka, nini hivyo hivyo. Kwa hiyo hata Aslay alivyokuja kufariki, mama yake hizo taarifa zilimfikia toka saa 10 alfajiri. Mimi zilinifikia saa 11 alfajiri. Ndio hiyo siku ya Idi Mosi. Ikabidi mimi nyumbani kwetu majirani wanichukue wakanirudisha mpaka kwa mama yangu ambaye ndio nyumba yetu ilipo. Kunirudisha pale, mama akauliza kuna nini, ikabidi majirani wafikishie ujumbe kuwa Halima kafiwa huyu na mwanaume wake. Aslay amefariki. Mamangu alipata mstuko kidogo, afu ndo alikuwa anaumwa umwa kipindi hiko. Pata mstuko mamangu, swala la kwanza aliuliza mama yake Aslay anajua? Majirani wakasema hatuna uhakika kama anajua. Mama yake aliomba kwa mama yake Aslay apigiwe simu. Kweli tulimpigia simu mama yake Aslay, mimi nilikuwa sina hata nguvu za kuongea. Alichukua jirani tu mmoja akaongea naye, wewe ndo mama yake Aslay? Akajibu ndio, ndo mimi. Akamwambia tulikuwa tunakwambia Aslay kapata ajali Buza amefariki. Mama yake akajibu kuwa mimi hizo taarifa nimezipata toka saa 10. Akauliza Halima yuko wapi, ambaye ndo Halima mwenyewe ndo mimi, maana ndo jina ananifahamu. Wakamwambia Halima yupo hapa, basi muandaeni tukutane hospitali ya Temeke ndo maiti ilipo. Basi wakamwambia sawa, simu ikakatwa. Mamangu aligoma. Akaambia wale majirani ambao ni mashoga zangu, akasema kuwa huyu hapa haendi popote, abaki hapa hapa, kwa sababu mama yake Aslay anaonekana bado ana kinyongo na mwanangu. Huyu akisema aende huko hospitali huko akaenda kukutana mama yake Aslay akifanya chochote kwa mwanangu, na ikiwa mtoto wake tayari kashatangulia mbele za haki, mwanangu ndo kama hivi hapa yupo hai, inakuwaje? Mimi naogopa huyu asiende popote, abaki hapa. Lakini majirani hawakukubali, wakasema kuwa yule ni mwenzie na wamesaidiana mambo mengi sana, mwache tu aende mpaka hospitali. Mimi mwenyewe pia niligoma kubaki nyumbani, ikabidi niandaliwe mimi, tukaenda mpaka Temeke. Temeke kwenda kule, mama yake akaja, tukakutana pale. Alikuja na jirani ambaye wa Chanika, ambaye ni mjumbe wa huko Chanika. Niliojiwa pale kidogo na yule mjumbe, nikaelezea ilivyokuwa. Basi ikabidi waingie ndani kwenda kuutafuta mwili monchwari. Kwenda kule mwili haukuonekana. Ikabidi simu ipigwe ilipofanyika ajali huko Buza. Sijajua ni nani alipiga simu, akasema kuwa maiti ipo Muhimbili, nendeni Muhimbili mtaikuta. Basi tukafuatilia mpaka Muhimbili, kweli maiti tukaikuta na Chukua. Kwa hiyo Asilei alizikiwa nani Uchanika kwao ndo alipozikiwa. Na msiba wake uliisha vizuri tu. Mimi mamangu akapiga simu akasema kwa Halima, sitaki ulale kwenye msiba, naomba rudi. Ila mama yake Asilei aligoma. Kwa hiyo kuna ubishano kati ya mamangu na mama yake Asilei. Mama yake Asilei akamwambia mama, huyu ni mwenzie alofariki. Huyu hawezi kurudi leo leo, itabidi hapa alale. Kesho huyu tumchukue tumpeleke kwenye kaburi la mwenzie akamuone mwenzie kule alipolala. Mimi mpaka leo sikufichi kaburi silijui la Asilei. Basi mamangu aligoma, mwanangu haiwezekani akalala huko, nataka leo leo arudi, mimi huku ninaumwa nina hali mbaya na huyo ndo msaidizi wangu. Mamangu alijitetea kwa staili hiyo. Basi mvutano ule, mimi mpaka naondoka pale mama yake Asilei hakulizika. Na kulikuwa kuna hela za rambirambi zilizochangishwa. Tukagawana mimi na mama yake Asilei. Akanipunguzia kidogo kidogo akachukua yeye. Mimi nikaondoka na nilimwambia mama nitarudi, sikurudi, uongo dhambi, sikurudi mpaka leo na hata kaburi la mwanaume wangu silijui.
Dai see. Kwa vipi kuhusu baba wa mtoto?
Baba mtoto yani kiufupi sitaki hata kumsikia.
Na
Mtoto sio wa kwake na mimi naenda vile vile kama alivyosema yeye, mtoto sio wa kwake, sio wa kwake.
Vipi mamake na Asilei alikuwa analitambua hilo kwamba mtoto sio mwanae?
Yeah, alikuwa analitambua. Alikuwa analitambua sana tu kama mtoto si ile mwanae kanikuta na mimba, natoka jela tu mwanae ananikuta mjamzito. Anajua.
Na hilo swala mamake alipokeaje vipi, na labda manyanyaso yale kwamba hivi na hivi, au labda kuna siku ashakumfokea mtoto wake mbele yako kwamba unalea mimba ambayo sio ya kwako? Yaani changamoto gani ambayo iko katikati hasa?
Kama nilivyoongea hapa, nilivyokuambia kuwa alikuwa anamfokea kwenye simu kuwa mimi simtaki huyo mwanamke na ndo kama hivyo unabambikiwa limimba unalea. Yaani alikuwa anaongea zile kauli za kunitia mimi simanzi. Kwa hiyo alikuwa aliziki kabisa mwanae kuishi na mimi na wala kulea ujauzito ule. Yaani yule mama hakuliafiki hilo swala.
Na baba mtoto hujawahi kumuona tena akimtafuta mtoto wake?
Hawezi kumtafuta. Hawezi kumtafuta. Kashasema sio mwanae na mimi nimekubali ndio sio mtoto wako. Basi asimtafute.
Si damu yake lakini sasa.
Kwa mimi naweza nikasema sio damu yake kwa sababu tayari kashaikataa toka damu iko tumboni.
Vipi kama siku akiamua kuja kutaka wewe na yeye mrekebishe mambo yakae sawa, aidha labda akimtaka mwanae ama aidha akimtaka mwanae pamoja na wewe, utampokeaje labda hiyo siku ikitokea amefika kwako?
Yaani naweza nikasema kuwa kwenye swala la kunifuata kanifuata sana, kaomba msamaha sana sana, na meseji zake mpaka leo hii bado ninazo. Na ukiacha meseji alinifuata live kuja kuniomba msamaha. Nilimsukumiza, kulikuwa kuna pikipiki imepaki. Yaani nilivyomsukumiza alienda kuangukia kwenye pikipiki. Ndio toka siku hiyo akaniambia mimi sirudi tena kuja kukufuata. Nilimdhalilisha kiufupi mbele ya umati wa watu. Yaani sitaki hata kumsikia yule kaka, namchukia na mwenyewe anajua.
Kuhusu wazazi wako ajaenda kuingilia kati hili swala kati yako wewe na yeye kutaka mtoto kwako?
Kwa wazazi wangu mimi mzazi wangu ambaye alikuwa akamzoea ni mama yangu, ndo alikuwa kimbilio lake. Sasa mama yangu amefariki, na mama yangu alivyofariki alikuja kwenye msiba, alikuja yeye na mwanamke wake anaoishi naye. Walikuja kuzika na waliondoka na mwanamke wake vile vile.
Kwa sasa mtoto ana miaka mingapi labda?
Mtoto sasa hivi ana miaka 3.
3.
Eh.
Shaacha kunyonya na mama.
Kaacha kunyonya. Kaacha kunyonya toka akiwa na miaka 2.
Vipi labda pengine labda hana babake wa kambo?
Baba wa kambo anakosaje sasa, yupo?
Yupo?
Kwani nina kasoro gani mpaka nikose mwanaume? Yupo.
Au ndo yule yule?
Yule yule nani?
Huyu ananili Saidi.
Wewe. Sio Saidi. Mbona unanichokoza sasa? Sasa Saidi si ndo Saidi Mnyepe nakwambia hapa sitaki hata kumsikia, atakuwaje sasa babake?
Vipi kama aidha mtazamaji ambaye anatazama sasa labda ameguswa na mkasa wako na au tuseme labda na maisha ambayo umeyapitia, Pengine labda akatokea labda kukusapoti, pengine labda kuhitaji akuoe kulingana jinsi alivyoguswa na mkasa wako, pengine labda au pengine labda kukusapoti. Ungeruhusu watazamaji wa kusapoti kwa hali ya namna gani hasa katika hilo, katika swala hasa la ndoa ama katika masuala mengine ambayo yanahusiana na mambo ya ndoa?
Kwanza kwenye swala la ndoa mimi hapana. Sitaki kuolewa kwa sasa hivi kwanza. Nahitaji tu nipumzike kwanza kidogo. Alafu yani nilikuwa naomba wapenzi watazamaji, nilikuwa naomba tu ushauri wao. Kwa hiki ninachokifanya ni sawa au sio sawa? Yule bwana kumwambia kuwa sio mtoto wako kama yeye alivyosema, sio mimba ya kwake. Na mimi pia nimekubali sawa, sio mimba yako na mtoto sio wa kwako. Na aliponifuata nikamwambia tena sio mtoto wako. Mimi nataka turudiane, pia nikamkataa. Nataka wanipe ushauri, ninakosea au napatia? Maana naweza nikasema napatia, kumbe mimi nakosea.
Ni kweli. Na vipi kama mtoto akikua akimhitaji babake utasemaje?
Hata siku moja haiwezi kutokea. Niko radhi hata kuloga niloge. Yaani mwanangu hilo swala kusema sio baba. Kwanza nataka nimjengee mazingira mwanangu, yani mimi kama nilivyokuambia ninaye mwanaume, sio kama sina mwanaume. Mwanaume ninaye ambaye kusaidiana au anaonisaidia matatizo yangu madogo madogo. Sawa. Na mwanangu ndo anayomfahamu kama yule kwa sasa hivi ni baba yake. Kwa hiyo nitamjengea kama Mungu atajalia yule mwanaume tu yoyote hadi aje anioe, sawa. Kwa hiyo mwanangu nitamjengea mazingira kuwa yule ni baba yake, ni baba yake. Sitaki ajue kama huyu ni baba yake wa kufikiria, nataka ajue yule ni baba yake mzazi.
Lakini siku zote wanasema ukweli hujitenga mbali sana na uongo. Kwa sababu siku zote huwezi kuchanganya maji na mafuta, lazima tu mafuta itakuwa juu, maji itakuwa chini. Huoni kama itakuwa sio vizuri kama ukimficha afu baadaye akaja kujua ukweli mwenyewe tu?
Mimi naona yani kiufupi kuja kujua ukweli sio ukweli, hawezi kujua.
Au mara nyingi ukweli lazima ufahamike, woga haujifichi. Ndio nasema ukweli mara nyingi huwa unajitenga. Yaani siku zote utaficha ficha, sawa, utamficha, ataelewa, ataelewa, lakini kuna siku atakuja kukua, akija kukua atakuja kuambia ukweli na watu wengine ambao tofauti na wewe, alafu mwisho wa siku ataanza kukulaumu wewe, kwa nini mama asiniambie toka mwanzo, kwa nini mama akanificha mpaka sasa, ana lengo gani hasa na mimi? Kwa sababu damu ya mtu bwana ni damu ya mtu siku zote.
Sasa ataambiwa na watu, sawa. Watu watamwambia bwana, hii babako anaitwa fulani. Lakini akae akijua wale ni watu ambao ni watu wa nje, ila muhusika ni mimi hapa mama yake. Kwa hiyo inabidi anisikilize mimi.
Sawa, kuna wale watu wa nje, kuna majirani. Anaweza kukutana pengine labda na mama mkwe ambaye ndo alikuwa mama mkwe wa nani, wa nani? Aslay. Aidha labda anaweza kukutana naye pengine labda akamgusia gusia kidogo, kwa sababu mamako mkwe wewe wa Aslay, na wewe kidogo sio kwamba zinaiva sana, si ndio? Vipi kama ikitokea pengine labda akajua wewe unaficha siri hiyo, na endapo naye pia hiyo siri anaijua, ikatokea akaamua labda kutoboa hiyo siri kwa mtoto wako ili ajue, ili tu akuweke wewe katika wakati mgumu.
Kwanza hapo fikiria kwanza, yani hapo kuna mababa hawa, kuna Aslay, kuna huyo nilomtaja hilo jinamizi. Maana huyo kwangu mimi ni jinamizi. Sawa. Yaani labda cha kujitetea labda kwa mtoto wangu, nitamwambia babako alikuwa anaitwa Aslay na amefariki. Yaani iko hivyo. Siwezi kumwambia eti babako ni fulani na yupo hata siku hii moja. Umeelewa eh? Kwa sababu alishaniambia mimba sio ya kwangu na mtoto sio wa kwangu. Sasa leo hii nije nimwambie eti babako yupo ila alikukataa, sio kweli. Babako amefariki. Sawa eh? Twende nikupeleke kwa bibi yako Chanika. Na imani nikienda pale yule mama hawezi kutufukuza.
Na vipi nyumbani labda kwenu mpo wangapi?
Kwetu mimi ni mtoto wa kwanza, nimezaliwa 96, na mdogo wangu kazaliwa 2000, na mdogo wangu mwingine kazaliwa 2003, na wadogo zangu wengine mapacha wamezaliwa 2010, na mdogo wangu wa mwisho sasa hivi ana miaka 5.
Wanawake mpo wangapi? Wanaume wako wangapi?
Mwanamume yuko mmoja tu ambaye ndio upande wa kwa baba, kwa mama. Mwanaume ni mmoja tu, tulobaki wote wanawake.
Mwanaume ni wangapi katika upande wenu?
Upande wa mama si ndio huyo mmoja ambaye mwenye miaka 5.
Ana miaka 5 kwa sasa.
Ni bado mdogo, yani mama akafa akamwacha mdogo.
Baba yupo?
Baba yupo.
Na vipi kuhusu baba baada ya Saidi kukupatia huo ujauzito na kukataa hali ya kuwa alishatoa posa kwenu? Baba ili swala alichukuliaje na vipi jinsi alivyolichukulia kwa huyo, sio niite mpenzi wako, sio mmeo aliyekuwa, alimchukuliaje na vipi alishawahi kuongea naye pengine labda hisia yote ukali alishawahi kuonyesha mbele yake na wewe kuwepo, au aidha alishawahi kutuma watu kwake kumfuata? Vipi ilimuumiza vipi hasa kwa sababu wewe ni binti yake, haiwezekani eti amekuja mtu ametoa posa kwenu, alafu mwisho wa siku anakupa ujauzito alafu anakataa huo ujauzito, alafu baba akae kimya tu. Baba mimi nasijua siku zote huwa hawezi kukaa kimya. Vipi kuhusu baba yako wewe?
Kwanza ni usichokijua labda babangu mimi haingiliki. Unamjua Simba alivyokuwa mkali, ndo babangu mimi. Kama nilivyoelezea mara ya kwanza kuwa na watoto watatu. Huwezi amini watoto hao watatu niliokuwa nao babangu hataki kumuona hata mtoto mmoja. Na hamjui hata mzazi mwenzangu mmoja, hata mmoja hamjui, kwa sababu babangu mimi nilimkwaza. Naweza nikasema sawa baba anakosea, lakini upande mwingine naweza nikasema akosei. Mimi nilimkwaza babangu. Mimi mwaka 2009 nilikuwa niko darasa la 5. Darasa la 5 nikaja mimi nikabeba ujauzito nikiwa darasa la 5 shule ya msingi hiyo, naweza nakwambia. Kubeba ujauzito babangu alikasirika, yani alikuwa kama mbogo.
Shule ya msingi.
Hiyo ni shule ya msingi.
Darasa ngapi?
La 5. Alikasirika, alikuwa kama mbogo. Yaani alikuwa hataki hata kuniona, alinifukuza. Tulikuwa tunakaa Ilala hapo. Ndio chanzo mimi cha kutoka kwa babangu kuja huku kwa mama yangu, kuelemea upande wa kwa mama. Babangu ana mke sasa hivi kaoa na ana familia yake nyingine ambayo watoto wengine. Babangu alinifukuza na mimba yangu. Kwa hiyo shule nikaachia hapo nikiwa niko darasa la 5, nilikuwa nina miaka 13.
Hiyo mimba ya kwanza kabisa ilikuwa ya nani?
Oho, sasa hiyo ndo anza kupekenywa mingi.
Tunataka tujue ili hata mtazamaji kidogo apate cha kushauri, ajue kabisa kwamba alianzia hapa, akaja akaishia hapa, akafikia hapa. Tupate tujue tu, yani tujue, tuweke tu wazi. Hiyo mimba ya kwanza kabisa ilikuwa ya nani?
Hiyo mimba. Ujue yani nacheka kama mazuri lakini naumia, utanifanya mpaka nilie hapa. Hiyo mimba kiufupi. Yaani ukweli ni kwamba nilikuwa darasa la 5. Mwanaume nilodeti naye kibahati mbaya alikuwa darasa la 7. Mimi nilikuwa nasomea uwanja wa ndege, alikuwa anasomea Vingunguti Kombo. Lakini ndo bahati mbaya tu nashangaa mimba. Yaani mara moja tu mimba ikaingia.
Vipi msukosuko ulikuwaje? Kwa sababu wewe ni mwanafunzi na pia ni mwanafunzi. Vipi msukosuko katikati hapo ulikuwaje kwaje? Ilikuwaje kwaje? Kwa sababu mwanafunzi kishamtia mimba, nachoamini mimi msukosuko unakuwa mwingi sana katikati. Vipi miaka 30 alikosa kweli?
Alikosa kwa sababu mimi nilivyotoka nyumbani kwetu kule kwa babangu, nikaja kwa mama yangu hapo nikiwa nina ujauzito wa miezi 2. Sikumwambia kiukweli, hata babangu alivyonifukuza hakujua kama ni mjamzito. Ila kuna yani ule utolo wa shule, alivyokuwa na mtolo mtolo shule nalala sana, ikabidi anifukuze nikaondoka nyumbani. Kumbe mimi mwenzie ule uvivu ni wa kutoka na shule ni mimba. Hiyo siri nilikuwa naijua mimi na mwanaume wangu na kaka wa mwanaume wangu.
Vipi kuhusu mama? Mama ajui lolote au?
Hajui lolote. Baada ya kuja huku upande kwa mama yangu ambaye ni Vingunguti, mimi sikumwambia mama yangu ukweli kwa sababu mama yangu naye alikuwa anamuogopa babangu sana japokuwa ameachana. Nikamwambia mama yangu mdogo, naona kabisa huyu namuweza, hata nikimwambia huyu anaweza akanisaidia. Nikamwambia mama yangu mdogo, kumwambia mama mdogo aliamaki, akasema wewe una mimba? Nikamwambia ndio. Haya, na uko shule inakuaje? Nikamwambia mimi hata sielewi. Mama yangu mdogo nilimwambia hiyo siri itunze, kwa sababu nilikuwa nina lengo la kwenda kuitoa. Lakini mama yangu mdogo naye alishindwa kutunza ile siri. Akaenda kumwambia mama yangu moja kwa moja. Mama yangu alikuwa hali halali, yani alivurugwa kiufupi. Akanambia kuwa ili janga ulilolitafuta babako nitamwambia nini, na unamjua babako mkorofi. Mimi babangu mtata anavyokuambia.
Basi mimi sasa nikaa sielewi, mamangu alitumia kila aina ya njia ya kunitoa ujauzito. Hakuna dawa ambaye ya kinini ya kienyeji ambaye sijainywa. Nimekunywa dawa nyingi sana, mimba haikutoka. Nikapelekwa mpaka hospitali kwa ajili ya kwenda kutolewa mimba. Niliingia kabisa kwenye chumba kile, lakini sikukubali. Hadi kitandani nilipanda. Nilivyoona tu yale machuma chuma basi nikatoka mimi nikafungua mlango, sikurudi tena. Basi na nikaiambia familia yangu ambayo upande wa mama yangu, mwambieni baba mimi ni mjamzito, lolote litakalokuwa naliwe. Lakini muda wote yani nishamseti mwanaume wangu aondoke, akimbie. Umeona? Basi walinibembeleza sana familia yangu, toa mimba, babako mkorofi, afu wewe bado mwanafunzi. Niligoma, nikamwambia niachieni mtoto wangu.
Vipi kuhusu mahusiano wako wewe na huyo mwanaume ambaye alikupa mimba ambaye ni mwanafunzi mwenzio? Vipi, ulikuwa ukimpenda kwa dhati kweli ama mlikuwa mnapita tu kama kupita?
Mi uongo za miki kwa kipindi hiko kupenda ilikuwa sipendi. Yaani nilikuwa kwa sababu nilikuwa ni mdogo, kwa hiyo hata ile maana ya kupenda nilikuwa sielewi.
Kwa hata kama kitokea saizi hapa hata huwezi kumuelewa.
Hapana. Mimi mwanzo kupenda jamani hapana. Nimeanza kupenda sasa hivi utu uzima huu. Lakini mzazi mwenzangu wa kwanza simpendi.
Lakini ile mimba ikawaje baadaye ukajifungua?
Nilijifungua, namshukuru Mungu.
Mtoto wa kiume wa kike?
Wa kike, japokuwa nilikuwa nikienda kliniki manesi wananichamba wakiangalia ile kadi miaka yangu 13 na ile mimba, nilikuwa nachambwa sana na manesi. Lakini nashukuru Mungu nimejifungua vizuri sana. Sikupata tatizo lolote na mwanangu nilimlea mpaka amekua, sikumlea na baba yake wala nini.
Vipi kuhusu babake, ashawahi kukutafuta?
Huyo mzazi mwenzangu alikuwa ananitafuta kipindi hiko, sasa hivi hawezi kunitafuta kwa sababu kashaoa, kashaanzisha familia nyingine.
Vipi kuhusu mtoto wake sasa, kwa sababu mtoto wake ndo kitu ambacho kilikuwa kinaunganisha sana, ambacho kilikuwa kinafanya mpaka kutafuta. Hajawahi kutafuta kuhusu mtoto wake?
Anamhudumia mtoto alimchukua toka mtoto akiwa na mwaka na miezi 6 ndo alimchukua mtoto wake tena kwa ugomvi, kanipokonya kabisa. Kwa ugomvi kabisa.
Ni maana kumbe mtoto ni maana alimchukua na akaondoka naye. Aisee, hatari sana.
La 7 kafaulu, anaingia form 1.
Aisee, Mungu amsaidie sana huko aliko. Vipi mnawasiliana lakini kwenye simu?
Na mzazi mwenzangu? Hapana.
Maana mtoto mpaka saizi anaye yeye.
Anaye yeye.
Vipi kuhusu wazazi wako, walikubali kirahisi tu mtoto aondoke kirahisi? Kwani ashawahi kutoa chochote kwako?
Yaani naweza nikakwambia hata hiyo siku alonipokonya mtoto, akunipokonya si tukiwa nyumbani. Alinipokonya Buguruni Lozana, unapajua? Ndo aliponipokonya mtoto tulipokutana pale. Yaani tulikutana tu, sio kama labda tulikuwa tuna ahadi tuonane. Tulikutana tu, wenyewe wanakuambia milima ikutani binadamu, tunakutana. Kukutana pale tukasalimiana vizuri. Kwa hiyo katika maongezi maongezi yani ndio ikatokea hivyo, akaniambia namuomba mtoto wangu, nikaa nagoma kumtoa mtoto, alinipokonya mtoto kinguvu. Akamchukua mtoto akampeleka kwenye familia yake. Mimi nilitoka, ilikuwa usiku saa 2. Nilitoka nikaenda mpaka kwenye familia yake, familia yake pia ikanigomea, ikaniambia mtoto nimuache pale.
Na ukiwa kama mzazi mwenye uchungu ambaye umeingia leba na mtoto wako na ndio umejifunza mtoto wako. Ili swala ulichukuliaje kwa upande wako? Je, alivyomchukua ulipata hisia ya uchungu gani? Na pia ukachukua njia gani hasa ili uweze kupata mtoto wako?
Uchungu ulinishika, mimi si mzazi, japokuwa nilikuwa nina umri mdogo, ulinishika sana. Sikufichi, nilikuwa sili chakula kikaniingia. Maziwa yangu yalijaa kutokana na yule mtoto alikuwa bado ananyonya. Maziwa yalijaa mpaka homa nilikuwa napata, namfikiria mtoto kila muda. Bibi yangu mzaa mama ndo alikuwa ananipa moyo, muache, sio wameamua kumchukua mtoto wao, muache. Kwanza ndo vizuri wamekupunguzia majukumu.
Nani bibi yako?
Bibi yangu mzaa mama. Basi mimi nikawa nimekubaliana na ile hali, nikawa tu naenda pale kumuona, lakini ukienda pale uchangamkiwi, sijui yani inakuwa ovyo ovyo. Mara mwisho naenda kumuona mwanangu pale ilikuwa saa 2 usiku. Lakini pale pale yule mwanaume alipandisha mashetani, akataka kunipiga. Sijui alijua labda nimeenda kumfuata mtoto, sielewi.
Vipi, ina maana hujawahi kufikiria kwenda kumchukua mtoto wako kinguvu?
Hapana, sijawahi. Mtoto, unajua mtoto agombaniwi.
Lakini ina maana ulilizia kwa moyo wako wote kwamba mtoto wangu nimelizia tu abaki.
Baada ya kuona kila nikiwafuata nikiwaambia namuombeni mtoto nikae naye mwenyewe, wakagoma. Kila nachoenda kukiongea pale kiustaarabu naonekana naenda kuongea vibaya. Basi nilikubaliana na hali, kwa nini nigombanie mtoto, mwisho wa siku mtoto wangu ni mkose. Nikaona nikubali tu matokeo. Mwanangu akawa analelewa pale.
Na vipi kuhusu babako mzazi? Babako mzazi hakuweza kunanili kuingilia hili swala?
Babangu mimi mpaka hayo masuala ya kupokonywa mtoto sio nini akawa hayajui kabisa. Yaani hataki hata kupiga simu kwa mama, hataki hata kuniulizia. Yaani alikuwa hanitaki kabisa. Yaani alikuwa hataki kabisa. Akawa anamwambia mamangu huyo mtoto kashazoea malezi yenu ya Kizaramo huko, kwa sababu mimi babangu ni Mwarabu. Upande Muee, yani mama yake ni Muee, baba yake ni Mwarabu. Kwa hiyo ni mtu ambaye chotara chotara vishombe shombe. Kwa hiyo yale makabila ya Kizaramo anayachukia sana. Akawa anamtukana mama, huyo mtoto kashachukua kabila tabia zenu za Kizaramo. Sasa huyo mtoto mimi sio mwanangu. Kashaamua kubeba mimba bado mdogo hivyo anaamua kuzaa, anakimbilia nini? Kwa hiyo maneno tu alikuwa anamtoka. Basi kwa hiyo baba mimi hakunitafuta na akasema kabisa mimi sio mtoto wake. Mimi nimeanza kwenda kwa babangu juzi juzi tu hapa, nikabeba mwanangu nikaenda akamuona, lakini hana ule muda wa kusema eti sijui mwache mjukuu wangu akae hapa hata siku mbili, hakuna. Yaani ukienda kule unaona kama ni umeenda siku, yaani anaona kama nini. Kuna kipindi nilikuwa nikienda ananifukuza kabisa. Hataki hata kuniona, lakini sasa hivi anifukuzi, naenda nacheka naye tunapiga story. Lakini hajawahi kuniambia hata siku moja mlete mjukuu wangu aje akae hapa hata wiki. Hajawahi.
Na umesema kwamba babako ameoa mke mwingine. Vipi, ushawahi kutembelea labda katika ushawahi kwenda kwa babako siku ya labda siku umeenda kwa babako nenda kumsalimie na mamako ambaye ni mamako wa kambo?
Nishawahi kwenda kwa sababu huyo mke alomuoa nilokuambia kaoa, sio kama labda kamuoa sasa hivi. Huyo mwanamke ni wa muda mrefu sana. Toka mimi nipo darasa la 3 ndo kamuoa yule mwanamke, muda sana.
Na vipi anakuchukuliaje? Kwa sababu mara nyingi mama wa kambo mara nyingi waga hawapendi sana watoto wa wenzao ambao hawajaingia kwenye ndoa. Vipi yeye jinsi anavyokuchukulia, jinsi mnavyoishi naye kwa lugha pamoja na hisia zenu ambazo mnakuwa pale ambapo mnakuwa mnakaribiana, vipi anaonyesha kuna hasira fulani au anaonyesha amani au kuna kitu ambacho anakionyesha ambacho kiko sawa kwake na kwako?
Nisiongee unafiki, mimi mama yangu mlezi yuko peace sana. Yaani yuko peace, kwanza ananipenda kama mtoto wake. Na yeye sasa ndo ninawasiliana naye sana kuliko baba yangu. Kwa sababu nawasiliana naye yeye, nawasiliana na wadogo zangu ambaye kutoka mimi ndo mdogo wangu anaonifuata, anaonifuata tena, anaonifuata tena, wote tunawasiliana. Yaani mama yangu simuongelei kwa mabaya, yuko peace. Hatujawahi kuleteana utofauti, sijawahi kumletea utofauti. Na nimekaa naye sana.
I see. Vipi yule mtoto ambaye ndo alikupa mimba Saidi, vipi kwa sasa maendeleo yake?
Sitaki hata kuyafahamu maendeleo yake. Unajua mtu.